Naitwa Apostle Johannes John, nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Nikusalimu kwa jina la Yesu na niseme kwamba tumepewa neema nyingine, na ni neema ya pekee kwamba tunaenda kujifunza kitu ambacho Mungu mwenyewe atahitaji kutusaidia ili tuweze kuvuka. Mada ya leo inasema hivi kwamba mbinu za kuinuka tena pale unapoanguka. Mbinu za kuinuka tena pale unapoanguka. Wakristo wengi duniani wanaanguka usiku na mchana. Wengine wanaanguka kwenye biashara, wengine kwenye kazi, wengine kwenye mahusiano, wengine kwenye huduma, wengine kwenye mambo ambayo waliyategemea lakini yakaenda ndivyo sivyo. Watu wengi wanapopitia kipindi hicho wanakata tamaa, wanachoka, wanaumia, wanahangaika, wanakosa mwelekeo. Wanafika ile level ya kusema oh my God, Mungu wangu, mbona umeniacha? Ukisoma ile Zaburi ya 23 anakwambia ujapopita katika bonde la uvuli wa mauti usiogope mabaya, maana Mungu ndo gongo lako na fimbo yako. Kwa sababu gani? Ameandaa meza mbele ya watesi wako, amekupaka mafuta na kikombe chako kinafurika. Watu wengi wanapoanguka huwa wanahisi ndo mwisho wa maisha yao. Watu wengi wanapopata hasara, wanapokataliwa kwenye mahusiano, ndoa zao zinapovunjika, uchumba wao unapovunjika, wengi wanakata tamaa, wengi wanachoka, wengi wanajiona hawafai, wengi wanajiona wana mikosi. Lakini leo nataka nikwambie, Yesu asingeanguka, asingekufa, sisi tungekuwa wapi? Daniel asingeweza kutoka kwenye tundu la simba, angekuwa wapi? Abednego asingetoka kwenye moto, Meshaki asingetoka kwenye moto, angekuwa wapi? Chukulia Daudi, ni mambo mangapi amepambana nayo? Chukulia Ayubu, ni mambo mangapi? Chukulia Yona, ni mambo mangapi? Hadi kwenye samaki wa siku 3, ni mambo mangapi ameyavuka? Kwa hiyo lazima tuamini kwamba tunapoanguka, kwanza ni muda wa kujifunza kwamba kwenye maisha kuna kupanda na kushuka. Lakini pia lazima tujue tunapoanguka ni muda wa kupanda mbegu ambayo itakuwa na kuinuka kwa spidi. Hakuna mbegu yoyote duniani itakuwa italeta matunda bila kufa kwanza. Watu wengi duniani tunaogopa kufa kwanza. Lazima ukubali kufisha baadhi ya tabia. Lazima ukubali kuchimbia elimu kwenye maisha yako. Lazima ukubali kwamba kuna kipindi cha kupotea, kuna kipindi cha kuumia, kuna kipindi cha kupitia majanga. Na kama umewahi kufanikiwa kirahisi, inawezekana utaanguka kirahisi. Watu wengi tunapenda kujifunza katika mafanikio, lakini pia lazima tujifunze katika kufeli. Kuna mtaalamu mmoja na mcheza kikapu maarufu anaitwa Michael Jordan. Anakwambia aliwahi kushindwa zaidi ya 1000, lakini hakuacha kuja kufanikiwa. Leo ni nyota mkubwa duniani. Lakini kuna mfanyabiashara na tajiri mkubwa duniani anaitwa Jack Ma, anakwambia aliwahi kukataliwa kujiunga na jeshi la polisi zaidi ya mara 10, lakini baadaye sasa hivi ni bilionea. Kwa hiyo na wewe kwenye maisha lazima ujue kuna wakati wa kuumia. Lazima ujue kwenye maisha kuna wakati wa anguko. Lazima ujue kwenye maisha kuna wakati wa kupoteana. Lazima ujue kwenye maisha kuna wakati wa kujificha. Hebu angalia, Daudi alikuwa ni mfalme, alichaguliwa tangu tumboni. Lakini hebu angalia ni mangapi amepitia hadi apate ile hali ya kuja kusimama ikulu. Ni maumivu mangapi amepitia, ni vita ngapi ameshindana navyo. Ameshindana na dubu, ameshindana na simba, alikuja akashindana na Goliath, akashindana na Sauli mwenyewe aliyemuita akamweka karibu, anataka kumchoma kisu, lakini mwisho wa mwisho hakuacha kuja kuwa mfalme. Kwa hiyo unapomjua Mungu na ukaamini Mungu yuko upande wako, unachotakiwa ni kutotetereka. Hiyo ni sababu ya kwanza, kwamba unapoanguka usitetereke. Cha kwanza, amini kwamba Mungu yupo na unao msaada mkubwa. Kama umwamini Mungu, utaamini kwamba unapoanguka utapotea. Lakini ukiwa na Mungu, jua atakutoa mavumbini, Atakuinua tena. Unachohitaji ni kujua ujuzi sahihi na namna sahihi ya kumtanguliza na kumweka karibu, namna sahihi ya kufuatilia neno lake na kuliamini, namna sahihi ya kuishi maisha masafi na yanayompendeza yeye, namna sahihi ya kuomba, kufunga, kukesha, na namna sahihi ya kulitangaza jina lake na kujinenea baraka na mafanikio. Lakini kitu cha pili unachotakiwa kuamini unapoanguka ni kuamini sasa upo unapanda mbegu ili uje uchipue na uweze kuzaa matunda. Watu wengi tunapopitia kipindi cha kupotea, kipindi cha kutokubalika, kipindi cha kutengwa, kipindi cha kukataliwa, kipindi cha kuonewa, kipindi cha kukataliwa na kila kitu, huwa tunahisi kama hatuna thamani, tunahisi kama tuliumbika hapa duniani kuteseka kama. Lakini Yesu mwenyewe alikataliwa. Kuna kipindi alikataliwa na kila mtu, lakini sasa hivi anatafutwa kama dhahabu, anatafutwa kama almasi, na yeye ndo Mwokozi. Kwa hiyo asingekubali kuchimba mbegu, kukubali kufa leo, asingekuwa ni mti wa uzima. Leo ni mti wa uzima usiokauka, ni maji yaliyo hai, kwa sababu aliamua kwanza kuzikwa, lazima akafufuka. Na wewe ni siku gani utakubali kwamba unayopitia haya ni mbegu unapanda? Makatalio unayopitia, kuonewa unakokupitia, changamoto unazopitia, ni lini utaamini kwamba unapachika mbegu ambayo hakuna mtu atakayeifisha? Unajua, unapopitia matatizo ukayashinda, unapata experience. Unapopitia vikwazo ukavishinda, unapata ujasiri. Lakini ukiishi maisha ya mafanikio alafu ukaja ukapata anguko, umeshafanikiwa, kuinuka tena itakuwa kazi. Lakini unapoanguka mapema utaweza kustawi sana. Unapochelewa kuanguka, ina maana utachelewa kufanikiwa. Kwa hiyo anguko ni sehemu mojawapo ya mafanikio makubwa ya kila mwanadamu, lazima yapitie. Kwa hiyo muda mwingine hatujifunzi tu kupitia mafanikio, lakini pia tunajifunza kupitia kufeli. Kwa hiyo kufeli kwako hakuji kukua. Kufeli kwako ni njia ya mafanikio. Kufeli kwako ni njia ya kumjua Mungu. Kuna watu leo wasingemjua Mungu, wasingepigwa na wachawi. Kuna watu leo wasingemjua Mungu, wasingepitia magonjwa. Kuna watu leo wasingejua njia sahihi ya wokovu, wasingepitia changamoto. Kwa hiyo changamoto yako ni njia ya kufika katika neema ya Mungu. Lakini kitu cha tatu unachotakiwa kujua ni kwamba bado una nguvu, una mbegu ndani yako na una roho wa Mungu ndani yako. Watu wengi tunapopitia matatizo tunaitegemea akili yetu wenyewe, lakini maandiko yanasema Mungu ametupa neema. Yesu ametupa neema, ametustahirisha pale tusipostahili, ametupa haki pale ambapo tulikuwa hatuna haki, ameivunja sheria, ametupa neema na imani. Kwa njia ya imani, kwa njia ya neema tumepata wokovu, tumepata kibali, tumepata tumaini, tumepata ushindi, tumepata mamlaka ya kimungu. Kwa hiyo lazima ukubali umestahilishwa. Unapoacha kuzitegemea akili zako, maana maandiko yanasema kwamba usizitegemee akili zako mwenyewe, bali katika njia yako, katika mapito yako mtegemee yeye, naye atayanyosha mapito yako. Nataka nikwambie, anguko ulilonalo sasa hivi hauko peke yako. Hasara unayopitia kwa sasa hauko peke yako. Madeni unayopitia kwa sasa hauko peke yako. Magonjwa unayopitia kwa sasa hauko peke yako. Maumivu, changamoto, vikwazo unavyopitia kwa sasa hauko peke yako. Mkiri Kristo, mwamini Kristo, mtegemee Kristo. Sema, Yesu, nakutegemea kupitia janga hili utanivusha. Magonjwa haya nitayashinda. Madeni haya nimeshayashinda. Sema utayashinda. Sema, usiseme nitayashinda, sema nimeyashinda, sasa ni mshindi. Kwa sababu maandiko yanasema asiye na nguvu aseme sasa nina nguvu, aliye dhaifu aseme sasa ninaweza, asiyeweza aseme naweza. Leo nataka nikwambie, kifo na uzima huwa katika nguvu yako ya ulimi. Leo unaweza kubadili chochote muda wowote, saa yoyote, ukijua siri kwamba una nguvu katika ulimi wako wa kubadili chochote. Ukisoma kile kitabu cha Mithali 18:20-21, anakuambia kifo na uzima huwa katika nguvu ya ulimi, na wapendao ulimi watakula matunda yake. Lakini ukisoma kitabu cha Mathayo 18:18, Mungu anakuambia amekupa ufunguo wa kufungua chochote na kufunga chochote. Leo mwamini Yesu ndo ufunguo pekee.
Nuru na uzima kwenye maisha yako. Tuna vitabu, tuna ushauri. Watu waliotutafuta leo maisha yao yanang'ara. Wanaosoma vitabu vyetu maisha yao yameng'ara. Ukichukua hatua leo, maisha yako hayatobaki kama yalivyokuwa. Wewe amini tu, Yesu yuko upande wako na anakutetea.